Samba Boys wao ndio like wanatuletea football kabisa ile, yani the good thing about football. Wanacheza game nzuri sana tu, tuliona wampiga mtu 4-1. Croatia vile waje perform like vile tulikuwa tuna expect, lakini ukikumbuka Croatia 2018 yeye alikuwa anapigwa like game zake zote last World Cup alikuwa anatoka like from alikuwa na comeback. Alikuwa anafungwa bao ya dakika ya kwanza Denmark, England akakuja akashinda Denmark kwa penalty, akamshinda England kwa penalty. So, kwa hivyo mimi sitashangaa sana Croatia akijaribu kukubali Brazil hold possession alafu wa make sure that at least wakuwe kama Morocco wajaribu penalty. Penalty inakuanga 50-50, it's either you win ama you lose, na mi naona anaweza gamble hivyo juu Croatia weakness yao kubwa sana sasa tutasema ni attacking. Attacking yao si kama vile tulikuwa tunajua 2018, but sasa midfield wako naye vizuri. Modric bado ako na bado wanasema he still got it. Tutapata mtu kama sasa saizi mimi naweza ona kama Brazil watang'ang'ana kidogo juu ni game ngumu sana by the way kuingia semi final si kama vile Brazil walikuwa na dance game hizo the other games, lakini pia Brazil saizi squad yao ukisema ni I think ni the only squad yenye imechezesha all their players. It means like hadi kocha anawaaminia maplayer na player wenyewe pia wako na ile ari ya kutaka kuachieve kenye wamewekwa. Kama ni defensive utapata kina Thiago. Thiago amekuwa mkubwa sana lakini amezeeka, lakini bado tunaona bado anacheza game nzuri sana. Ka Pepe tu wa Portugal. Watu wanang'aa sana.
Safi.